Nianze kwa kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wakiongozwa na, kwa maana wenyeji wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani wa kata hii, mwenyekiti wa mtaa, wenyekiti wa mitaa waliopo hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa mitaa kwa maana kamati zile za mitaa pamoja na watendaji wake na watumishi wote kuanzia ngazi ya mkoa. Tunao pia waliotambulishwa hapa wazee ambao nimeona kwa kweli wamekuja hapa kwa wingi. Asanteni sana wazee wetu, wazee wa kike na wa kiume, ingawa nimeona mzee mama mmoja, wengine wakina baba, labda wakina mama wengine wako na majukumu, lakini ni jambo zuri sana. Shikamoni wazee wetu, hata wadogo wameitikia. Nimewashuhudia kabisa vibaya hivyo. Mwamkulu oye! Nimewasalimia wazee. Sasa nyie wadogo kwangu mnaitikia vipi? Haya, lakini wale walioitikia ambao hawastahili, hiyo imeshafutika hiyo. Nitambue uwepo wa wananchi wote ambao mko hapa. Najua mna kazi nyingi sana kipindi hiki. Mngeweza mkasema tunaendelea na kazi zetu huko mashambani, lakini tunashukuru kwamba mmekuja, mmetuheshimu kwamba tuna ugeni leo hapa, mmekuja kuwa na sisi. Mimi nawashukuru sana. Natambua pia kwamba hapa mnao wakandarasi wakiongozwa na injinia wa umwagiliaji ambao wanaendelea kufanya kazi katika eneo lenu hili la kata ya Mwamkulu, kijiji cha Mwamkulu. Hongereni sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini ukiacha huko, unaweza ukasema vitu anavyofanya huko Tanzania kwingine hujaviona, huvifahamu. Lakini ukija tu kwenye mkoa wetu wa Katavi ambao mkoa wetu ni mpya na bado unaendelea kukua, tumefanyiwa mambo makubwa sana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuletea fedha nyingi kwenye sekta zote, hatujawahi kupungukiwa. Mpaka sasa katika kipindi chake cha uongozi cha takriban miaka mitatu na kidogo, sisi ameshatuletea zaidi ya trilioni 1 bilioni 264 na pointi zake. Mimi kwa kweli tangu nimeanza kutumikia serikali mpaka sasa hivi kwenye nafasi mbalimbali, sijawahi huko kwenye wilaya nilizofanya kazi na mikoa, sijawahi kutamka kiwango kikubwa cha fedha kama hiki ambacho nakitamka hapa mkoa wa Katavi, ambacho serikali imeweza kukileta katika kipindi cha miaka mitatu tu, trilioni 1 bilioni 264. Haijawahi kutokea. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Jambo hili si jepesi kihivyo, kwa sababu lazima nao kule wahangaike kuona kwamba fedha hizi zinakusanywa kutoka wapi ili baadaye zirejee tena huku kwetu zije zitekeleze mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumuombee dua yeye na wasaidizi wake wa karibu, na tuunge mkono sana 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 mambo yote yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita, serikali ambayo iko madarakani inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni serikali inayojali watu wake, inayopenda watu wake, inayothamini watu wake, na ndio maana tunaona maendeleo makubwa ambayo yanaendelea kutokea. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wenu, mna mbunge, mna diwani, mna wenyeviti wa mitaa ambao nao kwa namna ya kipekee kabisa wameendelea kupambana kuhakikisha maendeleo yanapatikana, miradi inaletwa na inatekelezwa na kuhakikisha kwamba fedha hizo zinasimamiwa vizuri. Naomba tuwashangilie sana viongozi hawa ambao nao wanafanya kazi kubwa na wataendelea kuifanya mpaka pale uchaguzi mwingine utakapokuja. Viongozi wetu oye! Makofi kwao. Nimekuja leo mimi pamoja na wenzangu, tulisema tuje tufanye ukaguzi wa miradi na shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo zinaendelea katika kata yenu ya Mwamkulu.